TATIZO KAKA. TATIZO KAKA.
Nashfat! Nashfat!
Abe kaka.
Hem, njoo mara moja kwanza. Mdogo wangu, nimekuita hapa kuna nasaha nataka nikupe kidogo. Maana toka fariki wazee wetu ni miaka 10 sasa imepita. Ila walinihusia kabla hawajafariki. Waliniambia hivi, mwenetu wa kishua tunakuacha na mdogo wako. Umlee kwenye malezi mema na umtunze na pia asome. Nikasema sawa. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile nilichopewa usia na mimi nimekifanyia kazi. Hata hivyo mdogo wangu, nakuomba usome kwa bidii na pia kwa kile alichokufundisha kakako naomba ukizingatie. Alafu kingine naomba usome kweli mdogo wangu. Haya mambo mengine utayakuta tu mdogo wangu. Nadhani umenielewa.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nashukuru sana kwa msaada wako. Ni kaka wachache sana ambao wanawapambania wadogo zao ili wafike kwenye malengo yao. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana. Nashukuru sana na sana. Na kuahidi nitasoma ili nifikie malengo yangu. Na chingine kuhusu kwenye mimi kusoma usijali, nitasoma. Na kuahidi utaendesha gari kupitia mimi mdogo wako.
Kweli dada?
Kweli.
Nacho najua ahadi ni deni.
Ndio kaka.
Sio kesho na kesho kutwa unajua kubadilika mdogo wangu.
Sitobadilika na kuahidi. Nitasoma kwa bidii.
Basi sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa. Mimi ngoja nielekee dukani kule. Tufanye mandhari mengine.
Haya sawa. Hapa sasa kaka ameshaondoka. Inabidi nikaanze kupika ili akirudi tuje kula.
Jamaa vipi?
Safi vipi?
Nasikia.
Kaka, mambo yanaendaje?
Na vipi ndugu yangu?
Fresh, habari za miaka?
Fresh, mambo mengine?
Namshukuru Mungu upo?
Nipo bwana. Ndugu yangu bwana, mimi kuja hapa.
Ndio.
Da, na shida kidogo.
Una shida?
Eh, shida yangu iko hivi.
Eh.
Nahitaji hapo unikope mchele kilo 1 na mafuta ya kula ya 500.
Ndio.
Alafu baada ya hapo naomba nikopeshe hela shilingi 5,000 ndugu yangu yani.
Ah, haina tabu. Kwa vile ndugu yangu wa muda mrefu tunafahamiana. Mimi nasema haina tabu. Sasa sikiliza basi. Huo mchele kilo 1 na hayo mafuta mimi nitakupa tu kama ndugu yangu tunaelewana muda mrefu. Isipokuwa hiyo shilingi 5,000 na kuomba ufanye fanyavyo uniregeshee.
Ah, baba nitashukuru sana ndugu yangu akifanya hivyo bwana.
Kweli eh?
Ah, kabisa.
Basi na mimi nashukuru.
Haya, haina shida ndugu yangu.
Basi ngoja tufanye maandalizi hapa ili iweze mambo yaweze kwenda.
Da, basi sawa.
Ah, haina tabu.
Wakishua bwana.
Unajua linawaka?
Ah, ndio hivyo wanangu. Unajua kipindi chenyewe hiki joto kali nini, lakini mambo yatakaa sawa tu. Sasa ndugu yangu akishua bwana. Vitu ndio hivi hapa. Mafuta ndo haya, mchele ndo huu, hela 5,000 ndo hii hapa.
Ah bwana, mimi nashukuru sana bwana.
Bwana, mimi nakutakia kila la heri. Mungu akulinde, akusaidie sana.
Haina shida.
Haya ndio hivyo.
Sasa bwana, mimi nashukuru ndugu yangu.
Ehe.
Ila usijali.
Sasa subiri kidogo ndugu yangu akishua. Hebu ngoja kwa vitu wako weka huko kwanza. Hiyo
Ah.
bwana, sije tena ukamwaga huko. Ndio mambo akaenda.
Ah, kweli.
Ndugu yangu akishua.
Naam.
Nakuomba bwana, mdogo wetu asome. Angalia mazingira haya. Ili baadaye sasa tukomboe. Mimi bwana yangu ndo hayo. Msidize sana mdogo wetu asome, some, asome sana. Isije kama wengine bwana, angalia mitaani kwa anaharibika ovyo, shule hawaendi, afanya mambo ya ajabu ajabu. Na wewe jitahidi sana, mdogo wako wewe ndio mdogo wangu mimi. Letu tuwe hili moja kumwangalia nani? Yule dogo asome.
Basi sawa ndugu yangu. Haina shida, mimi nimekuelewa kipande hicho. Mimi nitaifanyia kazi. Elewa kabisa mimi ndugu unanijua mwenyewe. Mimi sipendi upuuzi bwana. Basi sawa ndugu yangu. Kuhusu swala hilo mimi nimekuelewa. Mimi mwenyewe inabidi nipambane kama maisha yetu kijijini hapa. Sasa nimekuelewa ndugu yangu, mimi acha niende basi.
Bwana fanya hivyo bwana.
Haina shida ndugu yangu.
Akishua wewe.
Haina shida ndugu yangu.
Tafadhali bwana wewe.
Haina shida blaza wa Simba.
Haya, kama leo mimi nashukuru.
Haina shida, mimi naondoka basi.
Basi haina taabu wewe.
Haina shida kaka.
Haya poa.
Mpenzi wangu, mbona unafanya hivi wewe?
Kila siku baby lawama tu. Tatizo nini?
Ah, sio lawama, unazidi bwana.
Nimezidi na vingapi wakati na kimoja tu cha kukupa wewe.
Acha na kimoja. Mbona unaona vingi sana?
Kimoja.
Nipo na
Kimoja tu kwa ajili yako.
Na usi. Na nikwambie kitu. Leo umenikera sana. Ya, tunakubaliana kufikia saa 7, sasa saa 10.
Si unajua kwa kukaa mbali mpenzi wangu.
Sio kweli. Nanifanyia makusudi tu.
Ila usijali kwa ajili yako sawa?
Kweli. Wow. Nakupenda pia mpenzi wangu. Yeah, naomba hata nikukisi kidogo.
Okay, unaenda motani wewe.
Hapana, siku kawaida.
Leo nafanya nipoze nione Tanzania mzima wanawake mwanaume peke yake.
Kama kweli. Kumbe umezunguka umepitia huko kwa mshikaji huko nini?
Sijapita sehemu bwana.
Kweli. Nimpigie mdogo wako.
Kumwambia nini?
Basi nimuulize.
Acha pale.
Naona umekuja kabisa na kitu fulani cha kuenjoy.
Umeanza hiyo bwana wewe.
Ah, hata
Yaani,
kawaida tu bwana, wasiwasi.
Laiki.
Kuna mtu
Laiki.
Achana nao watu, endelee na mambo yetu.
Oya wewe.
Labda ana shida.
Ah, nani?
Kuiba hapa. Agati.
Shemlaki. Shemlaki. Tukapiga story tu. Tata hapa mchele chapo na
Hapo chapo basi. Yeah. Oa nangu mpiga mna maneno gani? Kwa sababu mimi nataka kugusa sijagusa mwili ni mtoto ndo kwanza amefika wenyewe ndio hapo. Hakuna au nifikiri inakuaje?
Nimemleta mdogo wako sasa alikuwa na maongezi kidogo.
Wewe sema nini mwanangu? Ah, najisikia wivu kweli yani mwanangu. Na kila siku wewe tu na ugaza. Hapo mimi muone ile tu. Mazingira kuta sasa inakuaje?
Sasa ndugu yangu wewe siku zako mwenyewe. Wewe unapata shida wakati yule demu pale yupo yule mtoto wa nani yule mdogo wake akishua yule.
Sasa mwanangu si mwanafunzi yule, wewe unitaki mema.
Sikutaki mema kivipi sasa?
Tena mbichi, mjia hata mimi. Tena mtete kabisa.
Sasa sasa mwanangu niwaambie kitu kimoja. Kama mazingira ndio hayo. Ah, mimi hamna ushauri mzuri hata kidogo.
Wewe mpuuzi. Yaani umenitoa ndani katika mazingira yangu umenileta hapa afu unaongea upuuzi na kushauri au ueleweki unachokizungumza mimi. Basi ndio naomba mimi na chapa zangu. Ndio zangu kupiga show zangu wewe kaa hivyo hivyo. Piga miguu yako wewe utajua mwenyewe.
Baridi.
Haina noma. Endelea kuumia dogo.
Au vipi?
Yeah.
Sasa mdogo wangu hiyo masturbation unayoiendekeza. Baadaye tukaona kizazi, shauri yako. Mimi naondoka tena.
Hapo ndio wale wale. Jela. Jela. Ila sio mbaya, tajua huko huko mbele.